Sababishia huyu ameingia huku. Yaani hapa huyo fuso sijui imesimama huko mbele, sijui gari gani. Yaani hata sijaona, ilikuwa ina overtake. Huyu anatoka huko.
Ripoti hapa katika kata ya Olmoti kwenye eneo la Ngaramtoni ya chini kwenye mkoa wa Arusha, ambapo jioni ya leo imetokea ajali ambayo imehusisha gari mbili, moja ikiwa ni gari ya kubebea abiria maarufu kama Hiace ambayo inaelezwa kwamba imegongana na gari kubwa aina ya Scania ambayo ilikuwa ikisafirisha malighafi. Dereva alikuwa akiendesha gari hiyo ndogo alishindwa na kuipeleka gari hiyo pembezoni mwa barabara na kusababisha ajali ambayo inadaiwa kwamba watu zaidi ya watano wamepoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa katika ajali hiyo. AyoTV pamoja na millardayo.com imefika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda pamoja na watu ambao wamewaokoa watu ambao wamepata ajali katika eneo hili, lakini tutaendelea kufuatilia zaidi taarifa hii kwa mamlaka husika ili kuweza kupata undani wa majeruhi waliofariki pamoja na watu ambao nusurika kwenye ajali hii.
Ilikuwa inatoka Karatu. Haisi ya Karatu ilikuwa ina overtake gari nyingine. Haisi ya Karatu ikashindwa kumaliza gari nyingine, ikawa sasa baada ya kwenye kuovertake ikawa imekula jicho ya gari kubwa. Baada ya kuigonga taa ya gari kubwa ikaenda moja kwa moja ikabiringita ikagonga pale nyuma ya gari kubwa. Ilipogonga gari nyuma ya gari kubwa, dereva moja kwa moja akanyosha gari kwenye kile kichaka akagonga mti. Baada ya kugonga mti ndo watu sasa, watu wengine nikawa nawaambia wenzangu ajali ile pale. Wenzangu tukakimbia wote pale. Ndio hivyo sasa watu wakawa wanacho, watu kwanza waliogopa kuingia pale. Gari ya Koka ndio watu wa kwanza kusimama kutoa miili pale. Watu wa Koka wakasimama, ikaja Kosta mbili, watu wakasimama wakaongezeka, ndio watu wakaanza kuchomolewa. Walipochomolewa watu sita kweli, watu sita walifariki pale pale na watu wengine walikuwa majeruhi. Ndio hivyo ajali jinsi ilivyotokea pale.
Mulika.
Watu sita wamefariki pale pale ambao tumewaona walivyokuwa wanachomolewa pale kwenye gari. Watu sita wamefariki pale. Majeruhi watatu ndo walikuwepo, akiwemo baba mmoja ambaye alikuwepo nyuma ya gari, ambayo hey, bahati nzuri hakufariki yule mzee. Lakini majeruhi waliotolewa pale walikuwa kama watu watatu hivi. Lakini sana sana kama dereva sisi kama hatujamuona dereva.
Ilipita hiyo ajali ilitokea hivi, nani mwenye gari ndogo alikuwa anakuja hivi na hii mwenye gari kubwa anakuwa anapanda hivi. Sasa huyu mwenye gari kubwa ndo akawa anayumba yumba, mwenye gari ndogo ndo akavaana hivyo, alafu ndo ikatokea kama hivyo. Mwenye kosa ni mwenye gari kubwa, eh? Yeye ndo alikuwa anayumba yumba barabarani na akatanua gari, ndo hivyo ikatokea.
Wewe umeona watu wangapi ambao wamefariki hapa?
Ni saba. Watu wengi sana wamefariki ambao ni wanawake na wanaume walikuwa sio wengi sana kama wanawake. Ndio. Nilifanikiwa kumuona mtu mmoja akiwa ni mzima ambaye gari ilivyonyanyuliwa, maana gari ilikuwa imekita kwenye mti ikawa imelala. Ilivyonyanyuliwa ndio mtu mmoja akaamka, kuna alikuwa na mke wake pembeni, ndo akamtingisha, alivyoona sio mzima akatoka, akawa amesimama pembeni.
Ulimsikia akisema nini?
Yeye kwa sasa hivi alikuwa bado akili haijakaa vizuri. Ndio. Kwa akawa amesimama pembeni ndo watu wakawa wamefika pale wakawa wanatoa maiti.
Asante, tuko kwenye sehemu ya jina langu ni Samuel, mtumishi wa Mungu Apostle Sam, niko mahali hapa. Tumefika mahali hapa ambapo kuna tukio limetokea ya IC imegongwa na lori lililokuwa linashuka kuelekea Dodoma. Tumeweza kuwaokoa watu sita, tumeokoa watu sita ambao tayari walishafariki, tumewapakia kwenye pickup na wengine wanne majeruhi, ila hali yao ilikuwa sio nzuri sana, wameumia, ila wawili wametoka wako salama kabisa. Gari inaonekana ilikuwa haina abiria zaidi ya 15 kwa sababu tuliowaokoa kwa haraka haraka ni watu sita, watu sita ndio wamefariki hapa hapa na watu wanne tuliweza kuwaokoa salama, wamewaishwa hospitalini. Kwa hiyo ilikuwa ina kama watu 10 na kitu. Chanzo inaonekana kama tulivyowakuta watu walioko mahali hapa wamesema kwamba gari aina ya semi ndio iliyumba. Inaonekana dereva aliyokuwa kwenye semi amelala. Kwa hiyo akafata mtu aisi kwenye saiti yake akaigonga kwa ubavu, aisi ikaweza ikaruka ikaingia pembeni ya barabara. Ndio kitu kama hicho.
Hapa kwa macho yangu nilikuwa naelekea naenda Kisongo. Yaani kitu nilichokiona kuna gari ambayo ili overtake sijaiona ni gari aina gani, ilikuwa ime overtake, mimi niko nyuma. Hii IC ilikuwa iko mbele yangu naiona inakuja. Kwa hiyo kitu kilichotokea nimeona gari imedunda imetua kwenye huu mti, ndio tukaanza kuja kusaidia watu hapa. Sasa lakini kitu ambacho sijapendeza wenzetu wenye hizi smartphone hizi jamani. Tuje tuwe na moyo mmoja kusaidiana. Sisi wote tunapita kwenye haya mambo.
Labda hii gari ilikuwa na watu wangapi na
Watu, idadi ya watu humo ndani ya hii ice.
Chanzo nadhani ni nani?
Chanzo huyu mwenye ice alikuwa hana shida yote. Chanzo ni gari iliyokuwa inatoka huko. Maki ame overtake mbele yake hajaangalia hata kitu kinachokuja. Kwa hiyo ice ameshinda kujikataa. Kwa hiyo amejikuta ndio yuko kwenye huo mti huko.
Watu wangapi ambao kwa haraka haraka umeona?
Watu waliofariki kama watu 6 hapo hapo, na majeruhi kama sijui ni wangapi tumewatoa, wameshaondoka. Watu kama 6 kama 7 hivi wameenda kwenye huduma.
Hii gari ilikuwa inaenda wapi?
Gari hii gari inaenda mjini, Arusha mjini. Imetoka duka bovu. Sasa tujajua imetoka Kisongo ama lani duka bovu.
Gari ni ya Karatu.
Kama dereva labda sina ubaya sana au siko sahihi sana, lakini yule bwana wa aisi aliovertake. Baada ya kuovertake ikamshinda, baada ya kumshinda akaja upande wangu, ndugu yangu, Arusha na Babati.
Kufanyaje? Ulikuwa unasafirisha nini?
Na nani, yaani na si nikwambie nini, yaani na mzigo ambao ni kama
vinywaji.
Sio vinywaji. Hapana, material ya viwanda.
Na unapeleka kiwanda gani?
Cha Mati Super Brand.
Sawa.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba baada ya ajali kuna wahuni wameiba na hela zako.
Yaani hapa nilipo na pochi yangu na vitambulisho vyote kama vile nani vya NIDA, vya kura na vile vile na nani na nayo nani, si nikwambieje,
Vimeibiwa sio?
Yaani pochi yangu na pesa taslimu na tembukali za NBC na CRDB
na pesa zimeibiwa
zote zimeibiwa.
Naitwa Nancy. Naitwa Nancy Lemo. Nilikuwa natokea kona A to Z kuelekea nani mjini. Kwa hiyo Noah, hii nani gari ilikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma. Kwa hiyo hii nani gari ilikuwa ina overtake. Ina overtake ili iweze kunani kwenda mjini. Kwa hiyo ku overtake akakutana na semi. Ile semi alishindwa kufanyaje? Kushindwa kupita, yani kubalance ili aweze kufanyaje kuelekea nani. Kwa hiyo ile semi ilikuwa karibu na ice ilikuwa ishakuwa karibu. Kwa hiyo alikuwa anarudi yule semi ikamgonga kwa mbele. Kumgonga kwa mbele akarudi nyuma kutafuta nani ili aweze kubalance ili asiweze kupata nani, ikashuka kwa korongoni ikabamiza kwenye.
Okay, wewe ulikuwa nyuma ya daladala, ulikuwa nyuma ya Scania?
Mimi nilikuwa nyuma ya hii ice. Semi ilikuwa huku, ice ilikuwa huku. Kwa hiyo mwenye makosa ni hii ice baada ya kuovertake gari. Kwa hiyo alishindwa kufanyaje kurudi kwenye msafara wake aliokuwa anataka kwenda kuendelea nao. Kwa hiyo kurudi kuelekea kwenye msafara wake ndio kwenda kugonga mti pale. Hapana, semi ilikuwa i overtake gari, maana kama hii ilivyokuwa inaenda na kama msafara unavyoona hivi, alikuwa ana overtake kuelekea nani hivi. Kwa hiyo alishindwa kufanyaje kurudi kwenye msafara wake, maana tayari ashaharibu msafara. Kwa hiyo akawa anatafuta nani, wakagongana na semi, ice ikawa ime.
Lakini tutaendelea kufuatilia zaidi taarifa hii kwa mamlaka husika ili kuweza kupata undani wa majeruhi waliofariki pamoja na watu ambao wamenusurika kwenye ajali hii. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.